Hapa nisije niwe namwagia maji ya
Hiyo hapo video.
Ngoja tutapanda mwingine.
Arusha ya kijani.
Inawezekana.
Arusha ya kijani. Inawezekana. Arusha na wasanii. Inawezekana. Mkuu wa wilaya. Inawezekana. Arusha na meya. Inawezekana. Arusha oye! Makonda oye! Meya oye! Meya safi! Nani kama meya? Hakuna. Kama meya.
Sasa wasanii twendeni tena moja. Ili tutapanda tena. Mkuu wa wilaya ngoja. Hao vijana wangu wanapandisha miti. Sahau kufanya mambo. Unajua ukifanya jambo la wasanii ndio haiwezi kwa kwangu. Tuondoke tena na wasanii. Arusha wameacha kazi zao zingine wamekuja hapa kwa sababu wanatamani kuona Arusha ikifanya hivi ikienda ikiimarika. Kwa hiyo mkuu, nikukaribisha sana, na kwa sababu sasa yako unasema sana, naomba nikukaribishe useme na hao wasanii, lakini useme na hadhira iliyoko mbele yako kuhusu Arusha yetu.
Asante sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Meya ndugu yangu Maximilian, kwanza nikushukuru sana kwa makaribisho yako, na hii sio leo tu, ni tangu siku ya kwanza nimeona ukarimu wako wewe na timu yako yote, lakini pia leo kama ulivyosema ni tukio langu la kwanza na limeanza na kazi. Nimefika jana tu usiku ndio nikaingia kwenye ratiba hii. Nimeona heshima ambayo mnaitendea serikali, wasanii, wananchi na viongozi wote mmekusanyika pamoja kumuunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu Mheshimiwa Paul Makonda. Zoezi hili limefanikiwa kwa kupanda miti iliyo bora ambayo itapendezesha wilaya yetu au mkoa wetu wa Arusha katika barabara hii kuu. Basi mimi nitumie nafasi hii kwanza kujitambulisha. Jina langu ni Joseph Mkude, ni mkuu wa wilaya ya Arusha. Ninashukuru sana kwa makaribisho mazuri ambayo mnaendelea kunifanyia, lakini kikubwa ninachoomba tuendelee kushirikiana na serikali, tuendelee kushirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia na mimi msaidizi wake ambaye mara nyingi ananituma kwenye shughuli zake, tunasaidiana. Na kama alivyosema meya, baada ya zoezi hili kupanda miti, kinachotakiwa sasa ni ufuatiliaji wa kuhakikisha hii miti inakua, lakini hata na maeneo mengine. Lakini tuna mambo mengi ya kufanya na ya kuwafanyia sisi kama serikali. Mheshimiwa Makonda amekwishaanza kuwatambua nyinyi kama kundi lake muhimu ambalo wanaipa kipaumbele, lakini pia hata na Mheshimiwa Meya mmeona leo amekuwa nanyi karibu. Basi tunaomba hivyo tushirikiane. Kikubwa mimi ninachotaka katika uongozi wangu kwenye Arusha, sitafanya jambo jipya. Yako mengi ambayo mtayaleta nyinyi, tutashirikiana kuyafanya, lakini zaidi ni amani na utulivu ambao unatupelekea kwenda kufanya shughuli zetu za maendeleo na uzalishaji. Mengi tunayo na sifa kubwa sana Arusha ipo, ikiwepo jiji la utalii, lakini pia mkoa wa kitalii. Kwa hiyo tuendelee hizo kuzitunza hizo tunu, tuhakikishe tunakuwa na amani, lakini pia kwa upande wetu kama serikali tutaendelea kuwatambua wasanii wetu ambao mnatusaidia kwa kiasi kikubwa, pamoja na waandishi wa habari. Tunapotoa taarifa kama hizi tunataka zifike mbali, ili wananchi wengi walio pembezoni wakaelimike kwamba tunafanya nini na jitihada gani zinawekwa na serikali ili kuifanya Arusha yetu iwe ya kijani. Baada ya kusema hayo, mimi nashukuru, najua tutakuwa wote pamoja. Ofisi yangu iko wazi, simu yangu ziko wazi, tutawasiliana kwa lolote lile la maendeleo na hata kufika kwenu niwatambue zaidi na kufahamiana. Nachopenda ni ushirikiano. Asante sana.
Asante. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakushukuru. Naomba nimkaribishe mwenyekiti atoe neno la shukrani.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Meya, tunashukuru sana kwanza kwa jambo la kutukaribisha sisi wasanii, kwa sababu pia ni vizuri kwa sisi wasanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo sisi ni mifano mizuri kwa watu. Kwa sisi tukiwa tunajitokeza kwa wingi, ndio
Panchi yuko sawa kweli?
Ongeza sauti kidogo mwenyekiti.
tukiwa tunajitokeza wasanii kwa wingi, pia na watu wanapata moyo kuwa na kupanda miti na kulinda mazingira. Ukitunza mazingira, mazingira yatakutunza. Sio huku tu barabarani, hata ukiwa nyumbani panda mti, kama mheshimiwa alivyosema, kuwa balozi wa mti wako. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Asante. Baraka neno.
Tunashukuru kwa hiki Fanyika kwa kweli, sisi Arusha tunaendelea kujivunia, tunaona kabisa serikali kazi inayofanya, especially kwa kukumbuka kuendeleza ukijani wa Arusha, kwa sababu Arusha ni mji wa kitalii, lakini ni mji uliozungukwa na milima na mabonde. Kwa hiyo inapendeza sana ikiwa ina miti na uoto wa asili. Lakini tuendelee kutunza mazingira, tuendelee kusafisha jiji letu, tuwe wasafi. Ikiwa ni eneo lako la biashara, hakikisha kabla hujafungua biashara yako eneo ni safi, unafanya usafi, ikiwa ni barabarani, ikiwa ni nyumbani, tuendelee kutakatisha jiji letu. Jiji letu ni la kitalii na tunaendelea kukaribisha wageni wengi. Kwa hiyo tunataka wakifika wajihisi wako sehemu tofauti kabisa. Kama mkuu wa mkoa alivyosema, mwaka huu at least tuwe namba 1 kwa usafi Tanzania, na ndio tutakachojivunia sana kwa mwaka huu. Asante sana.
Mkuu wa wilaya oye! Mkuu wa mkoa oye! Mama Samia oye! Meya wetu oye! Tunasema usafi
Lazima.
Arusha imebamba.
Harmony oye! We here to live and survive the mission.
Harmony oye! Harmony oye! Harmony Sindabai, Harmony Sindabai.
Ambao tumeshirikiana.